Yes, tumerejea tena hapa msikilizaji wa Salamba Radio, lakini pia mtazamaji unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube, Salamba TV. Tuko hewani sasa hivi na kipindi hewani ni Sauti ya Asubuhi, naitwa Nalinga Mfaume. Sasa tunageukia uga wa kimataifa tuweze kutazama huko kuna nini, na habari kuu ni kuhusiana na kilichotokea jana baada ya kusitisha mapigano, tukaweza kushuhudia mvutano mbalimbali, lakini habari kuu ni kuhusiana na kilichotokea jana bwana. Helikopta ya Marekani, yes, iliweza kudunguliwa katika mlango bahari wa Hormuz siku ya jana. Unajua, jana kulikuwa kuna mbilinge mbilinge za vita hapa na pale katika mlango wa Hormuz, hasa Israel pamoja na Israel pamoja na Irani, lakini baadaye tukaona taarifa kwamba Marekani kwamba sisi hatujahusishwa na hiyo vita na hatuwezi kushiriki, na tukaona kauli ya Donald Trump akisema kwamba Irani pamoja na Marekani ziache kupigana mara moja, lakini baadaye tukaweza kuona taarifa ambayo afisa mmoja kutoka Israel aliweza kusema kwamba Marekani hawashiriki na sisi kwenye hii vita dhidi ya Irani siku ya jana. Umeelewa? Wanasema hao Marekani hawashiriki na sisi, lakini wao wanachokifanya ni kutusaidia kudungua makombola ya Irani ambayo yanakuja kwetu. Umeelewa kwamba Marekani hawashambulii kama sisi tunavyoshambulia, lakini wapo upande wetu kwa kudungua makombola. Lakini punde si punde tukaona kiongozi mwingine kutoka Marekani akaweza kukanusha hiyo taarifa, akasema Israel wanachokisema si kweli, sisi hatuhusiki na hiyo vita na hatufanyi chochote kwenye hiyo vita, hatuhusiki kabisa kwenye hiyo vita. Marekani wanaweza kukanusha kwamba kwa sababu wanaelewa kwamba wangesema kwamba na sisi Marekani tumejiingiza moja kwa moja kwenye vita, of course Irani tungejua namna gani ambacho angekifanya, angeweza kujibu kwenye kambi za Marekani na angeweza kufunga Hormuz moja kwa moja. Kwa hiyo kama nilivyosema awali kwamba Marekani hii vita haitaki na anachokitaka yeye ni kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi au kujikwamua kutokana na uchaguzi ambao mdogo la baraza la wawakilishi au bunge la wawakilishi wa Marekani unaweza kufanyika mapema Novemba mwaka huu. Sasa niko na habari hapa ambayo inasema helikopta ya Apache ya Marekani yapata ajali karibu na mlango wa Hormuz. Apache ni zile helikopta za mashambulizi, mara nyingi hizi zinarushwa kutoka kwenye meli za kivita ikiwemo amphibia na meli nyingine. Kwa hiyo anasema helikopta ya kivita ya Marekani aina ya Apache ya jeshi la Marekani ilianguka jana karibu na mlango wa Hormuz, huku wapiganaji wawili waliokuwa ndani yake wakiokolewa salama bila majeraha. Tukio hili liliripotiwa na gazeti la New York Times likinukuu vyanzo viwili vinavyohusika na uchunguzi wa ajali hiyo. Kwa mujibu wa taarifa, bado haijabainika iwapo helikopta hiyo ilidunguliwa kwa mashambulizi ya Irani au kama ilianguka kutokana na hitilafu za kiufundi. Uchunguzi rasmi umeanzishwa ili kubaini chanzo cha tukio hilo. Anasema mlango wa Hormuz ni njia nyeti ya kimataifa ya usafirishaji wa mafuta na mara nyingi hutajwa kama eneo lenye mvutano wa kijeshi kati ya Marekani na Irani. Tukio hili linaongeza wasiwasi kuhusu usalama wa anga na bahari katika ukanda huo. Kwa hiyo jana vita havikupita salama, tuliweza kushuhudia kwamba ikiwemo helikopta moja ghali sana ya jeshi la Marekani iliweza kudunguliwa licha ya Marekani kutosema kwamba au kukanusha mara kwa mara kwamba hatuhusiki katika vita hivyo. Lakini niko na habari nyingine, kauli ya Donald Trump bwana, baada ya vita ya jana, of course aliyosababisha hii vita alikuwa ni Netanyahu baada ya mashambulizi yake kusini mwa Beiruti, ambapo Trump mara kadhaa aliweza kumuonya kwamba Netanyahu, usiweze kufanya hivyo vita, usiweze kushambulia hilo eneo kwa sababu tunajua athari zake, na mara kadhaa tuliona Iran walikuwa wanawaonya wa Marekani kwamba wasiweze kushambulia, wa Israel wasiweze kushambulia, lakini tukashuhudia siku ya juzi Netanyahu aliweza kuamuru jeshi lake na kufanya mashambulizi kusini mwa Beirut, ndipo ikatokea vita ya Irani iliyodumu kwa muda kadhaa. Anasema Trump anasema sikumlaumu Netanyahu kwa sababu Israel ilishambuliwa. Mazungumzo yetu ya simu yalikuwa mazuri. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hakumlaumu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kufuatia mashambulizi yaliyoikumba Israel, akisisitiza kuwa mazungumzo ya simu yalikuwa mazuri na yenye tija. Kwa mujibu wa ripoti ya vyombo vya habari mbalimbali vya kimataifa, Trump alisema Israel Ilikuwa imekabiliwa na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo za rubani kutoka kwa maadui wake wa kikanda, hali iliyomfanya aone kuwa haikuwa sahihi kuilaumu serikali ya Netanyahu katika mazingira hayo. Trump alieleza kuwa mazungumzo yake na Netanyahu yalihusu hali ya usalama katika Mashariki ya Kati na juhudi za kuzuia kuongezeka kwa mapigano. Aidha, alidai kuwa mawasiliano yao yalisaidia kupunguza uwezekano wa mashambulizi makubwa zaidi ambayo yangesababisha mvutano mpya katika eneo hilo. Kauli hiyo imekuja wakati mvutano kati ya Israel na Iran pamoja na makundi yanayoungwa mkono na Tehran yakiendelea kuwa chanzo kikuu cha wasiwasi wa kimataifa. Trump pia amekuwa akisisitiza umuhimu wa kusitishwa kwa mashambulizi na kutafuta suluhu za kidiplomasia ili kuzuia mgogoro huo kuenea zaidi. Lakini anasema wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaona kauli ya Trump kama ishara ya kuendeleza kwa ushawishi wa Marekani katika masuala ya usalama Mashariki ya Kati, huku akijaribu kusawazisha uhusiano wake na Israel pamoja na juhudi za kupunguza mvutano wa kijeshi katika eneo hilo. Kwa hiyo tumeona vyombo vya habari vingi vilikuwa vinanukuu kwamba Trump aliweza kumlaumu Netanyahu kwa namna ambavyo alisababisha mpaka Irani kuweza kurusha mashambulizi yake, na yote ni kwa sababu ya yeye kushambulia eneo ambalo mara kadhaa Trump aliweza kumkataza, yani kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, na alimwambia kwamba usifanye hivi, usishambulie kusini mwa Beirut kwa sababu Iran walishatoa onyo. Na sio tu kutoa onyo, kumbuka wapo kwenye makubaliano ya kusitisha mapigano. Miongoni mwa vipengele ni mashambulizi ya Lebanon kukoma moja kwa moja, yani Lebanon kusiwe na Israel asiweze kuishambulia Lebanon kwa sababu miongoni mwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyodumu takriban kwa siku 40 na ikiwemo Lebanon ipo. Kwa hiyo mashambulizi yanaongezeka Lebanon ni kukiukwa kwa makubaliano ambayo Israel na Marekani ambao pamoja na Iran waliweza kuingia mwanzoni kwamba ili vita visipiganwe basi Lebanon pia ihusishwe kwenye haya. Lakini tumeona kauli za viongozi mbalimbali wa Israel ikiwemo waziri wa fedha Bezalel Smotrich, lakini waziri mkuu pia Netanyahu amesema kwamba vita na Irani baada ya mashambulizi akasema tunaweza tusishambulie Irani, lakini kuishambulia Lebanon hasa kusini kwa Lebanon hatuwezi kuacha, na kaonya kwamba endapo tutashambuliwa tena basi hakuna chochote ambacho kinaweza kikatuzuia sisi kuishambulia kusini mwa Beirut. Na wakishashambulia kusini mwa Beirut na Irani pia na wao tumeona jana kupitia kitengo chao cha Khatam al-Anbiya kwamba wanasema Israel wakishambulia kusini mwa Beirut basi na sisi tutaweza kujibu vikali. Kwa hiyo mchezo unachezwa kama hivyo. Yes, vita ipo kwenye kusitishwa mapigano, lakini vinaibuka vinarudi tena, bado hali ni tete. Tumeona hali ya mafuta imeweza kupanda hasa duniani. Kwa hiyo bado vita ni ngumu mno Mashariki ya Kati. Bwana, hii ni Sauti ya Asubuhi, naitwa Nalinga Mfaume. Hiyo ndo habari ambayo tunaweza tukaifunga kwa siku ya leo, japo kuna habari nyingi ambazo zipo. Kutokana na muda basi tuishie hapa. Then kesho tukutane tena muda na wakati kama huu kwa ajili ya kujadili habari mbalimbali za kimataifa, lakini pia magazeti ya ndani, nini ambacho kimeweza kutokea. Tukutane wakati mwingine.